Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika maendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV tunahakikisha kuwa karibu na wewe muda wowote ambao habari zozote za burudani zinatufikia. Instagram na Facebook page yetu jina ni Hatua TV. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekuwa kikisubiri kwa hamu sana ni kwamba haya yote yamejitokeza, Harmonize amekuwa kimya, hatuoni reaction yoyote. Je, atakuja na jambo gani? Wengi walikuwa wanasubiri tangu majuzi, kuanzia Jumapili ambapo I mean usiku wa Jumamosi ambapo Jumapili alitakiwa kuwa na show yake, show moja kubwa kabisa Dunia Mpya ambayo alitakiwa kuperform pale Mbagala jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya issue ya Baba Levo kujitokeza, kila mmoja ama wafuasi wake wengi walikuwa wanatamani kujua Harmonize atakujaje, lakini ameamua kutumia busara na hekima kubwa sana. Nadhani hiki ndio kitu ambacho pia huwa kinaweza kikawa kinamsaidia sana kwa kipindi hiki, yani ameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana, ingawa haimaanishi ni sahihi kumpiga Baba Levo. Mimi binafsi hapo, japo kuna watu wananisema kwenye comments, lakini binafsi sijafikiana na hili jambo kabisa, ingawa pia kuna maudhi ambayo yanapitiliza eh. Wakati mwingine unajua unaweza kumzungumza tu mtu kwamba kwa nini alimpiga, hakutakiwa kumpiga, angemwacha tu, kwa sababu hujui huyo mtu alimkera kwa kiasi gani. Sasa yeye ameamua kutumia hekima kubwa sana, si kujibizana na watu wala kuzungumza lolote juu ya wale ambao wanasema vibaya kuhusu yeye, isipokuwa ameshare kwa mfano kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamua kuonyesha hekima kubwa. Kwanza alianza na ujumbe ambao aliwajulisha Watanzania kuhusiana na show yake ambayo alitarajia kuifanya ndani ya weekend hii. Akasema, naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na taifa zima kwa ujumla kuomboleza kifo cha mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Konde Gang tunatoa pole kwa taifa, ndugu na jamaa wa karibu wa marehemu. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti. Maombolezi haya yanafuatana na kusitisha tamasha letu lililokuwa likitarajiwa kufanyika viwanja vya Mbagala Zakhem. Poleni sana sana kwa usumbufu. Kwa pamoja tuendelee kumwombea mzee wetu. Hii ni namba moja. Kwanza ni kwamba waandaaji wa hili tamasha na yeye mwenyewe imewalazimu kuahirisha tamasha hili kwa sababu tayari zimeshatangazwa siku 5 za maombolezo ndani ya taifa hili la Tanzania. Lakini pia ilimlazimisha kuahirisha show yake ya Sierra Leone ambayo alitakiwa aifanye tarehe 14, japo huku sababu imekuwa ni tofauti. Alisema Sierra Leone siwezi kutokea tarehe 14 mwezi wa pili, naombeni radhi sana, tutaonana muda mwingine Mungu akijalia. Kuna baadhi ya watu kutoka katika kundi langu wamekosa visa, akiwemo mpenzi wangu, na kwa sasa kwa sababu ni siku muhimu ya tarehe 14 nisingeweza kusafiri bila ya yeye. Kumbuka kipindi chote hicho anaandika haya huku mtandaoni kuna vuguvugu kubwa kabisa na zito la kuhusu mapambano, kubishana, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo yameendelea kuhusu yeye na Baba Levo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram tena huo huo kwenye official post akashare picha mbili ambazo zinamuonyesha akiwa location akiandaa ujio wa video ya nyimbo yake I Made It. Alafu kwenye comment, I mean kwenye caption aliandika kwamba ni nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya movie, kwa maana ya nani ambaye yuko tayari kwa ajili ya ujio wa video ya nyimbo yake mpya. So hii inakuja kutupa picha kwamba jamaa hatamani wala hatarajii kuzungumzia lolote juu ya hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na Baba Levo kuleta vurugu maeneo hayo ambayo Baba Levo anasema si sahihi kwa ajili ya vurugu. So pia ameamua kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, kwamba si kila jambo lazima aende front kwenye kulizungumzia, even though hili jambo si dogo na si zuri sana kwa career yake, kwa sababu inaweza ikahatarisha sana career yake. Si kitu kidogo ama si jambo dogo kwa mtu kama Harmonize kwenda mbele kupiga watu, kuumiza watu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine si kitu ambacho watu wote wanaruhusiwa, hasa kwa mtu mahiri lakini pia maarufu kama yeye. Sasa mara baada ya kuweka post hiyo, comment sasa mwingine anasema Aisee, umekosea sana, ungemvunja vunja vibaya mno Baba Levo ashindwe kuongea upoteze ushahidi. Mwingine anasema asante, umetuheshimisha kwa kichapo kwa ulichompa Baba Levo. Mwingine anasema Harmonize ni moto, kama umekubali kichapo cha jeshi kwa Baba Levo basi gonga likes hapa. Mwingine anasema kwa nini umemzibua bwana Mapua kaka? Mwingine kwa mfano Keriba Story akamuita wewe sasa ni John Cena, kaka alama ya kucheka. Mwingine anasema jitu na nusu, kitu nilichopenda ni mtu kupigwa mpaka kuandika jina la Harmonize kwa herufi kubwa, sio tena kila ndage, heshima imerudi. Mwingine anasema oya mwanangwe, ukitaka watu tuone we ni mnyama kabisa, na mahakamani ukienda mzibue na hakimu. Umeona? Umeona ndo utakuja kuona kwamba kuna muda unaweza ukajazwa ujinga, na ukiukubali huo ujinga unaweza ukajikuta katika mazingira hatarishi sana. Mwingine anasema asante sana, umemfundishia mtu adabu, akikuona mpige tena. Mwingine anasema we jamaa unatakiwa ukaishi Marekani kabisa, ila ndio vile tu umeipenda nchi yako ya Tanzania, umeshindikana kabisa, mtu akizingua unamgonga. Mwingine akasema akaweka alama ya kucheka, anasema tuliocheka na comment tuko wapi jamani? Mwingine anasema wanajeshi wako uutumie vizuri aisee, sio kupiga piga watu. Kuna huyu yeye amekuwa na tofauti, akasema, anasema wakati mwingine ujue kwamba wewe ni msanii mkubwa, hizo kiki zako za kishamba achana nazo. Kulikuwa na umuhimu gani wa wewe kumpiga Baba Levo? Akamaliza hivyo. Sasa aliyojibiwa hapo kwenye reply, kwa kweli kwa watu waliomjibu mimi naomba ninyamaze, nisiguse chochote kwa sababu hali si nzuri. Mwingine anasema kuna mtu anazunguka na RB huko hadi miguu imevimba, ila bro umetembeza nako za kutosha. So hapa binafsi nilichokiona ni kwamba Harmonize ameamua kuwa na hekima kidogo kwamba sawa, ni vurugu imefanyika, lakini pia ameamua kuonyesha ukubwa wake kidogo kwamba sasa mimi hata kama hili jambo limejitokeza ama hiki kimejitokeza, sistahili ama sitakiwi kuzungumzia kwa sababu tayari nimeshavuka huko, na kwa namna moja ama nyingine mimi ni brand, mtu yeyote anaweza akasema lolote kuhusu mimi, ni haki yao. Lakini kingine ambacho amekionyesha kwa vitendo ni kwamba amekuja kututhibitishia Watanzania kwamba licha ya kwamba binadamu tunakosea, wakati mwingine unaweza ukakosea zaidi pale ambapo utataka kujibizana ama utakapotaka kuzungumza, kwa sababu kama angetaka kujibizana na Baba Levo wangetiana hasira, huenda angezungumza mambo mengine ambayo yangekuwa hatarishi kwa upande wake, kama ambavyo hata Baba Levo mwenyewe amesema aliamua kunyamaza na kutulia kwa sababu anajua fika eneo ambapo vurugu zao zimefanyika ni eneo ambalo kuna kamera nyingi sana, hivyo kila kilichokuwa kikiendelea kilikuwa kikirekodiwa, ni kama tayari walikuwa live, kila jambo liko wazi, kila kitu kiko open, so kila mmoja anaweza akawa anashuhudia, na yeye mwenyewe Harmonize siku atakapopelekwa mahakamani atawekewa kama mkanda ashuhudie mwanzo mwisho alichokifanya. So ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni kubwa na ni kubwa sana kwa sababu imekuwa ni talk of the town, lakini sijapendezwa binafsi, na niwe muwazi tu katika hili kwa kweli. Mtanisamee ndugu zangu wa Tanzania na wadau wote ambao mnampenda Harmonize duniani kote. Binafsi sifurahishwi na sidhani kama alichokifanya Harmonize ni sahihi. Kuna muda hekima na tu inabidi itokee, ichukue mkondo wake, kwa sababu yeye ameshakuwa msanii mkubwa. Kupiga mtu ni hatari sana kwa karia zao hizi, inaweza ikamharibia deals nyingi sana huko mbeleni. So kwa sababu limeshatokea hili, naamini anaweza akajifunza na akafanya maamuzi sahihi zaidi siku za mbeleni. Hii ni Hatua TV with you everywhere.